Mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu ama kutamatika kwa ligi kuu msimu wa 2019 na 20, mchakato waliofanya wadhamini wakuu wa ligi kuu Tanzania Bara, zungumzia SportPesa, ilikuwa ni mchakato pia wa kuona jinsi na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji bora kutoka kwenye klabu hizi mbili, Simba pamoja na Young Africans, na kwa kiasi kikubwa wamempata mchezaji huyo bora, na najua unataka kumjua ni nani. Cleoutous Chama, hongera sana kwa kupigiwa kura nyingi ama mara nyingi na mashabiki za kuwa SportPesa mchezaji bora wa msimu 2019 na 20 kutoka Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia nadhani vimempa credit kubwa Cleoutous Chama ni pamoja na kura nyingi alizopigiwa na uwezo mkubwa alioonyesha uwanjani kwa kipindi chote hichi. Mara baada ya kupewa tuzo hiyo, Chama mwenyewe ameposti na kuweza kuandika, leo nimefurahi kupokea zawadi hii kubwa, namshukuru Mungu muweza kwa neema zake, naishukuru familia nzima ya Simba kuanzia kwa boss kubwa, uongozi wa benchi la ufundi, wachezaji wenzangu hadi mashabiki. Pia naishukuru familia yangu, mke wangu pamoja na wanangu ambao wamekuwa wakiniunga mkono sambamba na washikaji zangu wa nguvu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa Kiingereza ameandika hivi, na hapo nimetafasiri. Ameandika, thank you all. Today I'm so humbled and happy to have been awarded this top award. I thank you, Lord Almighty, for this grace, mercy, and I will thank you so much to Simba for the main boss down to the last part of the club, the management, technical staff, my fellow teammates, and the entire Simba Sports Club family. I also thank my family, my wife, kids for their encouragement, for the support, as well as friends around. Thank you so much and may God Lord bless us all. Hii ni moja kati ya kitu ambacho Chama amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram mara baada ya kutangazwa na SportPesa kuwa moja ya wachezaji bora kutoka Simba kwa msimu wa 19 na 20. Hii ni moja kati ya kitu ambacho nadhani pia kina mfikia ama kuweza kukipata pia Chama kutokana na jinsi alivyofanya mapambano makubwa kwa msimu huu. Na SportPesa wameandika hivi: mashabiki wameamua. Hongera sana Cleoutous Chama kwa SportPesa mchezaji bora msimu kutoka Simba, na Feisal Salum Toto kuwa SportPesa mchezaji bora msimu huu kutoka Young Africans. Kura nyingi ndio zilizoamua ushindi huu kwa upande ama kwa pande zote. Hii ni zawadi toka kwa mdhamini mkuu wa vilabu vyote viwili. Endelea kucheza nasi ujishindie mamilioni kila siku. Bana, mtailipia hii. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanywa kwenye hiyo petition, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba aliyefanikiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Cleoutous Chama, amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa 19 na 20 kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku Feisal Salim Toto akichaguliwa kuwa mchezaji bora kwa upande wa Young Africans kwa msimu huu wa 19 na 20. Haji Sunday Manara, kama ambavyo amekuwa mara zote na ndio msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ameandika hakuna shaka yoyote kwa msimu huu wa ligi kuu huyu mwamba atashinda pia tuzo ya mchezaji bora wa Vodacom Premier League, huku Aishi Salum Manula akiendelea kuwa kipa bora wa msimu, tuzo ambayo ni kama mali yake binafsi, na Kagere akishinda tuzo ya mfungaji bora kwa idadi ya magoli yake, na pia kocha Sven bila shaka atashinda tuzo ya kocha bora wa msimu. Ubora huu hauna kubalance au kuna ubishi toka utopolo. Cleoutous Chama akiwa amemention pia na kumweka kwenye hiyo picha, lakini baada ya hapo pia ameposti moja ya clip zingine pia akaandika mpira ni mchezo wa hadharani na hauchezwi chumbani. Msimu huu 2019 na 20 kumnyima Cleoutous Chama tuzo ya mchezaji bora wa msimu ni kujitafutia dhambi tu inayostahili kwa sasa. Chama ni bora sana ndani ya uwanja, kiukweli asisti zake sio za nchi hii. Huyu mwanamme yeye anacheza Simba ndani ya Barcelona, miguu yake ni almasi inayotembea. Ni moja ya vitu ambavyo ameviandika hapa Haji Sunday Manara, akielezea namna ambavyo tuzo hii aliyopewa Cleoutous Chama ameweza kuipokea, lakini namna gani alikuwa akistahili kuweza kuipata, nini ambacho kimefanyika, na hii imepigwa ama zimepigwa kura na mashabiki kupitia petition ambayo ilikuwa imewekwa, na kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kuweza kuwa mchezaji bora wa msimu wa 19 na 20 wa SportPesa.
Pesa, na zawadi hiyo pia anaipata moja kwa moja, ikiwa ni kile ambacho ameweza kukifanya katika msimu huo. Kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo amevifanya kwa nguvu kubwa sana Chama. Ni moja ya wachezaji waliopambana sana, ni moja ya wachezaji waliofanya makubwa pia kwa Simba paka kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia anastahili kuweza kupata hata hii anayozungumzia ya ligi, licha ya kwamba tunasubiri kuweza kuona nani atakayechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Ligi Kuu msimu wa 19 pamoja na 20. Niko tayari kuweza kushuhudia maajabu ya namba na vile ambavyo vitatajwa pia kwa hichi ambacho tayari kimeshakwisha kuchukua nafasi na kujua kinachoendelea kuchukua mustakabali mzima kwenye kile ambacho kwa kiasi kikubwa kilikuwa moja ya vitu ambavyo kila mtu anasubiri kuweza kuona kipi kitakachokuwa mwisho wa siku kitakachotangazwa na nani atakayetangazwa kuwa mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya SportPesa kuanzisha competition yao, na tayari amefanikiwa kuweza kuwa mchezaji bora CLEOUTUS CHAMA. Ameshinda tuzo ya SportPesa mchezaji bora msimu wa 19 na 20 upande wa klabu ya Simba, na hongera sana CLEOUTUS CHAMA. Amepongezwa na wachezaji wengi kweli. Chama, natamani kuweza kusoma baadhi ya pongezi zote ambazo amepongezwa na wachezaji wenzake wengine. Ameanza kumpongeza kwenye kumpongeza hapa ameanza kumpongeza, ameishukuru kwanza SportPesa, akaandika asante SportPesa, thank you very much indeed. Lakini akaanza kumpongeza Shomari Kapombe ambaye ameandika congratulations bro Chama. Asante sana jamaa, akamwambia asante sana roommate. Hao jamaa wanakaa room moja kwenye kambi. John Raphael Bocco kama captain na kiongozi kwenye timu naye amempongeza Chama na kumwandikia congratulations bro, you deserve. Na Chama akamshukuru na kumwambia thank you so much captain. Baada ya hapo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior naye amempongeza na kumwandikia congratulations bro Chama. Chama akamwambia thank you so much my much brother. Lakini mwingine ambaye amempongeza ni Abu Tanzania, anambia big up bro. Huyu mwingine alimpongeza ni Meddie Kagere ambaye amempost na kuweza kupost ile post ya appreciation aliyopewa na akamwambia I will give you the link soon bro. Huyu mwingine naangalia ambao pia watakuwa amempongeza na kuweza kuangalia kile kilichoweza kufanyika, na kwa kiasi kikubwa pia pongezi hizi alizozipata mara baada ya kupata hiyo tuzo ya mchezaji bora iliyoandaliwa na SportPesa. Hassan Dilunga HD miongoni mwa masahiba wake wa karibu amwandikia CLEOUTUS CHAMA, bravo mwanangu. Chama akamwambia mwanangu asante sana. Na naangalia posti nyingine hapa ya Luis Jose Miquissone, naye ni miongoni mwa watu ambaye pia amempongeza CLEOUTUS CHAMA kwa kushinda tuzo ya mchezaji bora iliyoandaliwa na SportPesa, na ameposti hiyo posti ya appreciation iliyoandikwa hongera CLEOUTUS CHAMA SportPesa mchezaji bora 19 na 20, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia anavipata naye anajivunia pia kwa kile ama kazi kubwa aliyoifanya kwa msimu huu wa 19 na 20, asisti nyingi kuwahi kutokea, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji waliopambana kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya maajabu yote ambayo yamekwisha kufanyika na kuweza kuwa sehemu ya haya ambayo yameweza kuchukua nafasi. Naamini pia kwa kiasi kikubwa hizi tuzo zinaendelea kuwaongezea nguvu na kuwapa nguvu pia wachezaji katika msimu ujao, na wakati mwingine kuweza kupambana zaidi ili kujua namna na jinsi ambavyo mambo yanaweza kuendelea kuchukua nafasi. Mimi binafsi pia nichukue nafasi hii kumpongeza CLEOUTUS CHAMA, kiungo wa mpira ambaye kwa kiasi kikubwa amefanya makubwa sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19 na 20. Ni miongoni mwa wachezaji aliokuwa kwenye kiwango bora sana, kiwango kizuri sana, ambaye kwa kiasi kikubwa alideserve na kuweza kuipata hii, lakini pia hata ya Premier League, kwa maana kwamba ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara nadhani anastahili kuweza kuipata. Ni moja ya vitu ambavyo ni vya kusubiri tu tuweza kuona kwa kiasi gani nini ambacho kinaweza kuwa mustakabali na hichi ambacho kitazungumzwa kwa kiasi kikubwa, na kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mjadala mkubwa wa haya ambayo yamechukua na nafasi. Amekuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana Chama kwa kiasi kikubwa, kile mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa akizungumzwa sana, amekuwa akichambuliwa sana na amekuwa kwenye midomo ya wachambuzi wengi kutokana na kile anachokifanya kila mara. Amekuwa na maajabu mengi, assist anazozitoa mara nyingi zimekuwa zikiwapa matokeo na wakati mzuri pia Wekundu wa Msimbazi Simba. Nimerudi tena kusikiliza Mungu yupo wapi na kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa muda mwingine acha nawaza pia kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea kuchukua nafasi kuhusiana na CLEOUTUS CHAMA na mambo ambayo alishii kuyafanya pia kwenye klabu bingwa barani Afrika wakati ule, wakati Simba ikishiriki msimu wa 18 19, moja kati ya mambo aliyofanya makubwa zaidi kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kila laheri pia kuelekea kwenye fainali dhidi ya Namungo na mengine mbalimbali yameendelea kuchukua nafasi, na tuangalie pia tuzo ambazo zitatolewa na Kwa maana kwamba bodi ya ligi, kwa maana kwa VPL pia zile tuzo za ligi zitakazotolewa, mchezaji bora atapewa yule mfungaji bora, kipa bora, na zenyewe pia zitaendelea kutolewa na kuona namna ambavyo makocha bora pia wa msimu watakavyopatikana. Hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na mustakabali mkubwa zaidi. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Nimekufanikishia taarifa hii kukufikishia popote pale ulipo, na nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako, na baada ya hapo mimi nitatambua uwepo wako kama sehemu ya wale ambao muungana nasi moja kwa moja. Unalipi pia la kumwambia CLEOUTUS CHAMA anastahili kuweza kuwa mchezaji bora kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba katika hizi tuzo, na ama unaionaje hiyo? Mashabiki wameweza kuamua yeye ndo mchezaji bora wa SportPesa, mchezaji bora wa VPL 2019 na 20.